Mimi ni servant wenyu, mimi sio kiongozi wenyu. Mimi mliniweka kwa kiti ili niwafanyie kazi, na nilisema ya kwamba hiyo kazi nitaifanya asubuhi, nitaifanya mchana, nitaifanya jioni na pia nitaifanya usiku, kwa sababu nyinyi ndio kazi yangu. Mimi jina iliharibika kitambo sana, siwezi enda kutafuta kazi kwa kampuni yoyote. Nyinyi ndio kampuni yangu jamani, ama sivyo? Nyinyi ndio kampuni yangu kwa sababu nyinyi ndio mlinichagua. Mimi nikienda kwa kazi watasema huyu atakuja hapa na tibu na tialala, ataharibu mambo. Kwa hivyo nyinyi ndio kazi yangu, na mbele ya Mwenyezi Mungu siku moja nyinyi watu wa Tasia, nyinyi watu wa Embakasi East, siku moja mtakuja mkojoe State House. Tunaelewana? Siku moja mtakuja mkojoe huko State House. Sawa sawa. Wacha tu tuende tu mdogo mdogo, mambo itakuwa sawa. Na Wanatasia, sisi ni familia moja. Kuna kazi zingine nimefanya, kuna kazi zingine bado ziko pending, kuna zingine bado zinabaki. Nimeshamaliza na nikapata shamba ya shule successfully pale Tasia. Kwa hivyo naenda kuwajengea public primary school. Hiyo niliwa promise, hiyo ninawajengea. Sio ni sawa? Kisha kuna mabarabara zingine bado zina matope zinasumbua. Kuna zingine nimefanya hapa pia ziko nzuri, but nitazidi kuwafanyia. Kwa mambo ya basari, basari hiyo ndio kitu muhimu zaidi na elimu ya hao watoto wetu, hata kushinda hiyo barabara yenye tunatengeneza, kwa sababu tunatengeneza barabara leo na kesho iharibike, lakini tukielimisha mtoto leo, huyo mtoto atakuja atengenezee hizo barabara, si ni kweli? So hii mambo ya elimu ya mtoto, mzazi yeyote ambaye ako hapa, tafadhali tutilie maanani mambo ya elimu ya watoto wetu. Hao watoto ndio watakuja wakutoe kwenye matope. Hao watoto ndio watakuja wakutoe kwenye slums hapa kwa kijiji. Hao watoto ndio watakuja wawe madaktari hapa mbele, wawe wanabiashara hapa mbele, wawe walimu hapa mbele, wawe mawakili hapa mbele, wawe kama Babu Owino hapa mbele. Na kwa sababu mimi najua umuhimu wa masomo, ninasimama hapa siku ya leo kwa sababu ya elimu. Kama ingekuwa elimu, saa hizi ningekuwa hata Gondi yule hatari sana huko kwa mamtaa huko Nyalenda. Lakini juu ya elimu, elimu ndio imefanya niwe hapa siku ya leo. Na hiyo elimu ndio itafanya mtoto wako akuinue penye upo. Kwa hivyo, na hiyo mboga unauza mama, iuze. Hiyo omena unauza, iuze. Kufulia nguo mama, fulia watu. Baba, wewe mwenyewe endesha hiyo bodaboda kama wewe ni baba ama kijana, enda kwa mjengo. But ninajua Mwenyezi Mungu atakusaidia siku moja. Chochote chenye unafanya, unafanya kwa sababu ya familia yako, na Mwenyezi Mungu atakusaidia, atakuelimishia mtoto, atapata kazi, atakutoa kwenye hii shida. Tunaelewana vizuri? Na si miaka mingi, si miaka mingi, hapa mbele tu. Kwa hivyo tuendelee kufanya kazi tu pamoja ili kila kitu iwe sawa. Jambo lingine kwa mambo ya bursaries, wale watu wote ambao wako hapa, mimi nakuwa very fair kwa mambo ya bursaries. Kwa hii bursaries sina ukabila, kwa sababu mtoto ni mtoto. Saa hizi ukienda kwa hospitali unapata daktari ambaye ni Mkikuyu ama Mjaluo ama Mkalenjin ama Mluhya ama ni Mkisii. Anaulizanga wewe ni kabila gani ndiye anakutibu? Kwa sababu alielimishwa na mzazi wake na anajua huyo daktari ni daktari wa kila mtu, mwalimu ni mwalimu wa kila mtu. Kwa hivyo kiongozi pia ni kiongozi wa kila mtu. Sasa hawa watoto wetu tuwashughulikie bila kuangalia ukabila, bila kubagua, bila kuangalia chama. Sisi hapa Embakasi East tulisema sisi ni familia moja. Kama kuna shida tunarekebishana. Mimi pia siwezi kuwa 100% perfect. Kuna yale mambo yenye mimi pia naweza teleza hapa na pale, na mnanirekebisha kwa sababu mimi pia bado nina grow. Na nikigrow ndio na grow kujua. Kwa hivyo msione kama naingia kwenye shimo na mnyamaze. Mnaniambia kama kijana wenyu, tumekuwa hapa miaka mingi sasa. Jambo nyingine, Saa zile nimekupatia hii bursary form, enda ujaze hii bursary form tafadhali. Kuna wale wazazi ambao hawaweki admission numbers za wanafunzi, za watoto wao. Usipoweka hiyo admission number, mimi bado nitakupatia bursary juu umeniandikia jina la shule na jina la mtoto. Lakini shida saa zile audit inafanywa, wakiona hakuna admission number, wanaweza fikiria napeana bursary hewa. Si hiyo si nzuri jamani? So jaza hiyo admission number. Jambo nyingine, jaza nambari yako ya simu ili nikutumie message ukujie check. Inaeleweka vizuri? Jambo nyingine, ukichukua hiyo check ukipeleka shuleni, pale shule ukipeleka check bursary, shule wanakupatianga risiti inaitwa acknowledgement receipt. Kuna risiti wanakupatianga wakitambua ya kwamba umewapatia bursary. Hiyo risiti lazima unirudishie hiyo risiti. Ukikaa nayo kwa nyumba, Auditor General akikuja kufanya audit, akikosa hizo risiti, anasema pesa yenu imepotea. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo hiyo risiti kama huwezi kuja kwa ofisi, weka kwa chief. Ukirudisha kwa chief, chief ataniletea kwa ofisi ama nitatuma mtu azichukue kwa ofisi. Tunaelewana hapo vizuri? Hiyo risiti inaitwa acknowledgement receipt. Uzuri tu ni ya kwamba niko na list yenu wote, nyinyi wote, list ya wale watu ambao walipata bursaries wote katika constituency. Niko na majina zenu zote, wale ambao wamekuwa wakipata bursary kila mwaka, na nambari ya simu na nambari na jina la shule. So serikali wanaweza confirm pia kwa shule na wanaweza pia kuwapigia simu kuwauliza kama ulipata bursary. Hiyo ndio imefanya bado hawajatuletea shida. But hiyo risiti ni la muhimu sana, ni ya audit. Sawa sawa. So kuna ripoti ilitoka juzi ya Auditor General, walikuwa wanaongelea juu ya hizo mambo za risiti, zingine hazikupeanwa kwa sababu mimi kukuja kwa nyumba yenu kila mtu ninatafuta risiti ni ngumu, but haina shida kubwa sana, but hiyo risiti lazima itumwe. Pia katika CDF office, kwa CDF office nzima tuko na committee ya bursary. Committee ya bursary ya Embakasi East Constituency tuko na viongozi wa hiyo committee wako hapa, tuko na Osborne, Osbo huyo mnamjua. Osbo huyo anatoka hapa Tasia, si mnamjua? Ako kwa committee ya bursary. Osbo ni Mluya kutoka Western. Tunaelewana vizuri? Hapa tena tuko na Israel Mbuvi, anatoka hapa Embakasi Ward. Israel Mbuvi ni Mkamba kutoka Eastern. Tunaelewana vizuri? Pia hapa tuko na Caleb Ojuki. Caleb Ojuki ni Mjaluo kutoka Nyanza. Na pia hapa tuko na Manoa. Manoa kwa wapi? Manoa ana represent persons with disability na yeye ni Mkisii kutoka Nyanza. Na pia hapo tuko na Shiko. Shiko anatoka Lower Savannah Ward. Shiko ni Msapere kutoka Mount Kenya. Na pia hapo huyu anatoka hapa Savannah. Tunaona wards ziko well represented. Na pia hapo tuko na accountant wetu anaitwa Kandie kutoka kule Rift Valley. Kwa constituency office tuko na mama yetu hapa, Mama Ruga yako hapa, Cheru ako hapa, mko naye hapa, Goreti ako hapa, Mama Grace ako hapa, tuna OCS ako hapa, Choni ako hapa, Jemima ako hapa. So viongozi wote wako hapa.